Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, nimetoka kukuletea story kuhusiana na huyu jamaa ambaye anaitwa Dion Manson ambaye amebadilisha jinsia yake. Mange Kimambi bwana akaweza kumposti badilisha jinsia yake kutoka kuwa mwanaume mpaka kuwa mwanamke. So nikasema wacha niwapitishe huku kwenye page yake tuweze kumuona jamaa ndo huyu hapo ambaye kwa sasa hivi ni mdada, kabadilisha jinsia yake, sasa hivi ni mdada. Ni Mchaga, watu wanasema ni Mchaga kutoka Mto wa Mbu. Mto wa Mbu huko Arusha huko. Unaona bwana, jamaa ndo huyu hapo.
Baby girl's playing like.
So yeah, jamaa ndo huyu hapo ambaye kwa sasa hivi jamani ni mdada na tayari kashabadilisha mpaka jinsia yake. Sasa hivi kawa mdada kutoka kwenye kuwa mjamaa. Ndo huyu hapo. Ndo huyu hapo. Unaweza ukamuona hapo fresh kabisa huyu. Usipoambiwa kwamba huyu bwana alikuwa ni mwanaume, unaweza usijue chochote kile. So nakaona. Unaweza ukamuona hapo, unadhania bwana nimejiokotea karembo fulani. Lakini kumbe bwana ndo hivyo. Ni jamaa. Unaona bwana ndo hivyo, ni jamaa. Huyu jamaa pia navyoonekana yuko nchi gani huyu? Unaona? Lakini ya naona ameshajichanganya kwa wazungu huko. Na yeye kama akawa kama mzungu. Unaona bwana. Na hapo unamuona hapa ameandika Mchaga na pombe. Unaona bwana. So yeah, usije ukasema jamani, mimi nawapitisha kwa mzungu, huyu ni Mchaga huyu. Na watu wanasema ametokea huko Mto wa Mbu. Wanasema kwamba hiyo ni mbege asubuhi aka Mbira. Dayoni akaja akamjibu hapo akamwambia kwamba buza hiyo. Kwa sababu kwamba imenifanya nicheke, haki ya Mungu kweli, unajua buza. Yesu wangu kweli wewe ni Mchaga aka Mwarusha wa USA, wa Usaliva. Huyu akaja akasema kwamba du, nimekumbuka mbali sana. Kwa sababu kwamba anasema girl, akaja akasema wow. So yeah, anakubali kuitwa mwanamke kwa sababu kwamba safi sana. Anasema warombo na pombe ni dam dam. Huyu akaja akasema kwamba kiuno bila mfupa, kwa sababu kwamba pombe mwachie koku. So yeah, huyu hapo anasema kwamba tulivyo jikausha utazani, hatukuzaliwa wavulana. Unaona bwana. So yeah, hata yeye mwenyewe kumbe hata huyu pia ambaye yuko naye kwenye picha hapa ambaye unamuona hapo ni mwanaume pia, kwa sababu hapo namuona ameandika kwamba tulivyojikausha utadhani hatukuzaliwa wavulana. Kwa maana yake ya jamaa ndo huyu hapo. Jamaa ndo huyu hapo. Akaja akasema kwamba bado shongo lakini akasema kwamba labda bado shingo na mabega ni ya kiume. Anasema kwamba zime wakakamaa kama miti. Huyu akaja akasema kwamba ndio maisha yao waliochagua waache. Anasema mama mtu mzima Insta unapambana na watoto wa kuwazaa huku unapiga mluzi. Anasema kwamba umezeka, hauna ramani, umetoka familia ya kishamba ya baba kuvaa shati la kitenge. Anasema kwamba na koti la suti, wewe manguo ya kushonea tu. Anasema kwamba wewe manguo ya kushonesha tu, hebu mengine jamani ya kupitage bibi kizee wewe. So yeah, huyu nadhani ni yeye mwenyewe labda ametumia account fake kuja kumjibu shabiki. So yeah, unaweza kumuona hapo ni jamaa jamani huyu. Sije mkasema ni mwanamke. Huyu ni jamaa, sema ndo hivyo kashabadilisha. Kashabadilisha muonekano, kashabadilisha jinsia yake. Unaona bwana, jamaa ndo huyu hapo. Jamaa ndo huyu hapo. Unaweza kuona hapo. Huyu hapo. Unaona bwana. Kwamba huyu hapa anasema, hapa ameandika kwamba the conversation was why are you a gay? So manake hapo walikuwa na jaribu kudiscuss kwamba kwa nini wewe umekuwa hivyo. Akaja akasema sasa ukifa aliyekufa ni Kwamba sasa ukifa tunasemaje, aliyekufa ni dada au kaka? Akaja akasema kwanza ataoshwa na wa baba au wa mama. Anasema kwa kweli ni mtihani mkubwa. Watu bana, watu wanajaji vitu vingi, wanajiuliza vitu vingi sana. Jamaa ndo huyu hapo. Anasema kwamba basi kwa wazungu ukimiliki umbo kama hili wewe ndo pisi balaa. Unaona bwana. So yeah. Ameweza kuandika hivyo kwamba bwana, kwa wazungu ukimiliki kitu kama hicho peace, ukimiliki mwili kama huo, basi hao wote hao unaowaona hawa wote ni hivyo hivyo. Unaona bwana, wote ni hivyo hivyo. Wote hao unakuta hao ndo walio shawishi. Unakuta hao ndo walioshawishi bwana, tufanye kitu fulani. Unajua zile. Haya bwana. Ndo huyu hapo kwa sasa kwamba jamani, na mimi ni mzuri mno jamani. Anasema kwamba nyie, mimi ni mzuri mno jamani. Unaona bwana. So yeah. Wanasema kwamba unasikia kwa anasema kwamba kuwa uyaone. Ndo huyu hapo. Huyo bwana ukikutana naye bila kuambia bwana huyu ni namna gani vipi, unaweza ukachanganyikiwa ukajua huyu ni mwanaume au vipi. Akaja akasema hivi, mnakumbuka wimbo wa taifa? Anasema kwamba huu wimbo jamani, alikuwa anasikiliza hapa wimbo wa Alikiba. Alikuwa anasikiliza hapa wimbo wa Alikiba, ni Seduce Me. Haya jamani, ndo hivyo, nimeamua ni wapitishe huku muweze kumuona huyu jamaa ambaye kwa sasa hivi tunasema ni huyu mdada, badilisha jinsia yake. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.